Habari za mchana. Kwa majina naitwa Leila Hatibu Lupatu, ni kinara wa kutokomeza ndoa za utotoni kutokea Dar es Salaam. Leo tunahitimisha msafara wetu ambao tulianzia Mara, Shinyanga, Tabora pamoja na Dodoma. Tunamalizia Dodoma. Sisi ni watoto wasichana kutoka mikoa minne: Mara, Shinyanga, Tabora na Dodoma. Tupo hapa kwa niaba ya watoto wasichana wote nchini Tanzania. Tumeungana na watoto wenzetu katika huu msafara kwa lengo la kudai mabadiliko ya sheria ya ndoa mwaka 1971. Ndoa za utotoni zinaendelea kuwa tatizo kubwa na la kusikitisha nchini Tanzania, ambapo watoto wa kike wengi tunalazimishwa kuingia kwenye ndoa tukiwa bado wadogo, tukinyimwa haki zetu za kuendeleza mzunguko wa umaskini na ukosefu wa usawa. Pamoja na ahadi za kitaifa na kimataifa za kulinda watoto, serikali bado haijachukua hatua za kutosha kumaliza mila na desturi hii mbaya ambayo inaendelea kuhatarisha ustawi wa watoto wa kike katika taifa letu. Asante.
Naitwa Francis, natokea mkoa wa Shinyanga, ni binti kinara wa kutokomeza ndoa za utotoni. Ndugu waandishi wa habari, nchini Tanzania ndoa za utotoni ni jambo la kawaida, ambapo maelfu ya wasichana wadogo kama sisi wanaolewa kila mwaka. Utaratibu huu haukiuki tu haki zetu za msingi, lakini pia unatuweka kwenye hatari kubwa ya kuwa wahanga wa ukatili wa kingono, kimwili, kisaikolojia na kiuchumi. Na mara nyingi zikiwafunga wasichana kwenye mzunguko wa maskini na udhaifu. Asanteni.
Ajabu Hassan, binti kinara kutokomeza ndoa za utotoni, natokea mkoa wa Tabora. Ndugu waandishi wa habari, athari za kiafya za ndoa za utotoni ni za kutisha sana. Wasichana tunapoolewa tukiwa wadogo, mara nyingi tunashinikizwa kupata watoto mapema, hali inayosababisha matatizo makubwa kwa mama na mtoto. Miili yetu haijakomaa vya kutosha kubeba ujauzito na kujifungua, jambo ambalo linaongeza hatari ya vifo vya mama na mtoto. Ndoa za utotoni zinatuibia wasichana uwezo wetu na zinaendeleza mzunguko wa ukatili na kuhujumu ustawi wetu kwa ujumla na matumaini yetu ya baadaye.
Abdalla ni binti kinara kutokomeza ndoa za utotoni kutokea Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, chini ya sheria za kitaifa na kimataifa, serikali ya Tanzania ina wajibu wa kuwalinda watoto dhidi ya ndoa za utotoni. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ndoa mwaka 2009 pamoja na makubaliano ya kimataifa yanayoagiza la wazi la kuwalinda watoto dhidi ya mila na desturi hatarishi kama ndoa za utotoni. Asanteni sana.
Naitwa Maureen Rafael Richard, ni binti kinara wa kutokomeza ndoa za utotoni kutoka Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo kumeshindwa kwa serikali kutekeleza kikamilifu sheria na sera hizi kumeruhusu ndoa za utotoni kuendelea. Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 vifungu vya 13 na 17 inaendelea kuwezesha ndoa za utotoni kwa kuweka umri wa chini ya kuolewa kwa wasichana kuwa miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi, na hata hivyo umri mdogo zaidi katika baadhi ya hali. Hili linakwenda kinyume na ahadi za Tanzania chini ya sheria za kimataifa. Asante.
Jina naitwa Veronica Ngusa Ntinginya, ni binti kinara kutokomeza ndoa za utotoni kutoka mkoa wa Tabora. Ndugu waandishi wa habari, ingawa mahakama imefanya juhudi za muhimu ikiwemo uamuzi wa kihistoria wa Mahakama Kuu kwenye kesi ya Rebecca Gyumi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali 2016 uliotangaza vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa kuwa kinyume na katiba na kukiuka haki za mtoto. Mahakama ya Rufaa iliunga mkono uamuzi huu tarehe 15 Oktoba 2019 ikiagiza serikali kubadilisha sheria na kuongeza umri wa ndoa kuwa miaka 18 kwa wavulana na wasichana. Mahakama ilitoa muda wa mwaka mmoja, lakini serikali bado haijatekeleza agizo hili.
Naitwa Leonansia Dismas John, ni kinara wa kutokomeza ndoa za utotoni, natokea Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kuchelewesha mabadiliko ya kisheria Kunawaweka wasichana wengi katika hatari kila mwaka. Hii si tu inakiuka haki zetu, bali inadhihirisha kushindwa kwa jamii kuwalinda watoto wao. Kila siku inayopita bila mabadiliko ni siku ambayo sisi wasichana wengi tunapoteza fursa zetu za kuishi maisha yenye uwezo kamili. Asanteni.
Naitwa Amina Stefano Jokala, ni binti wa kinara wa kutokomeza ndoa za utotoni kutoka Shinyanga. Nathamini jitihada za wadau mbalimbali katika kuunga mkono jitihada zetu na hasa ambao wamejiunga nasi katika msafara huu wa kutokomeza ndoa za utotoni. Tunapenda kusisitiza kuwa suala hili sio la sisi wasichana peke yetu, tunahitaji wazazi, wanajamii, vyombo vya habari na ndugu wengine waunge mkono kampeni yetu ya kuzuia ndoa za utotoni ili tuweze kufikia malengo yetu. Iomba serikali iweke mkazo katika kuhakikisha sheria inabadilishwa na wahalifu wafikishwe kwenye vyombo vya haki na kupewa adhabu kali.
Ndugu waandishi, wito wetu siku ya leo ni 1. Kurekebishwa mara moja vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa na kuongeza umri wa kuolewa kuwa miaka 18 kwa mtoto wa kike na wa kiume bila kujali hali yoyote. 2. Kuhakikisha utekelezaji wa sheria zilizopo ili kuwalinda wasichana dhidi ya ndoa za utotoni pamoja na kuongeza uwekezaji kwenye programu za muhimu zinazosaidia kuzuia na kuimaliza ndoa za utotoni. 3. Kuchukua hatua za kushughulikia mizizi ya ndoa za utotoni ikiwemo umaskini, ukosefu wa elimu, usawa wa kijinsia pamoja na mila na desturi hatarishi. Asanteni kwa kutusikiliza. Kwa pamoja tunasema kwa sauti moja, tuifanye Tanzania kuwa sehemu salama ya ukuaji wa mtoto wa kike.
Kwa sauti moja, Tanzania kuwa sehemu salama ya ukuaji wa mtoto wa kike.